Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wa rehema ambao umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Na Baba yetu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kututegemeza na mkono wako wa neema, na ndio maana tuko hivi tulivyo Bwana, katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Tuna kila sababu ya kulibariki jina lako Mungu wetu kwa sababu ya wingi wa fadhili zako Baba ambazo zimetutunza. Na Jumapili ya leo tena tunapokuja mbele zako Baba, tunasema asante kwa sababu neema yako iko tayari tena kwenda kutuongoza na kutufundisha lililo jema. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi ninamtukuza Mungu. Leo ni siku ya mwisho ya juma hili katika kalenda yetu ya kawaida ya kibinadamu, ambayo mimi ningekusihi tukaweze tukaitumia vizuri siku ya leo. Na kama unaweza ukawa na moyo wa shukurani kama wangu, mimi nimeiona neema ya Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida kabisa katika wiki hii. Tunaweza tukaungana pamoja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea katika wiki hii. Ndiyo, ni wiki hii ambayo tumemaliza mwezi uliopita, ni wiki hii tuliyoanza mwezi huu mpya. Kwa hiyo tunazo sababu nyingi za kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa sababu ya matendo yake makuu. Sasa kama utakumbuka vizuri, wewe ambaye tumekuwa tukiambatana kwa siku kadhaa kutoka nyuma kujifunza kwenye programu yetu hii ya maombi ya kila siku, kuna watu niliwagawa kitabu ambacho kilikuwa na jina la Tabia za Kanisa la Kristo Lililo Hai. Niligawa hiki kitabu bure, kilikuwa ni ebook, yani soft copy. Kwa hiyo walioweza kukisoma inawezekana kuna kitu ambacho kiliwapa neema ya kupiga hatua. Kwenye ukurasa wa 22, moja ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai, nilitaja tabia moja kwamba kanisa la Kristo huwa linasifu na kumwabudu Mungu, yani huwa linakutanika kwenye ibada. Nikasema kanisa la Mungu lililo hai lolote linapenda kukutana kwenye ibada, linapenda kukutana kwenye ibada. Sasa nimekuwa nikisikia msukumo huu kwa siku kadhaa, na nikasema acha tuitumie nafasi hii ya leo tukajifunze pamoja njia 10 ambazo tunaweza tukazitumia kumwabudu Mungu. Au nitumie lugha hii kwamba kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza tukamwabudu Mungu. Kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo tutaenda kujifunza njia au namna mbalimbali ambazo tunaweza tukamwabudu Mungu katika maisha yetu. Na nikwambie tu ukweli, Mungu ametuumba ili tumwabudu. Full stop. Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu. Sasa kuna njia mbalimbali, ziko njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kumwabudu Mungu. Ziko njia mbalimbali. Ningependa kuzisema njia hizi ambazo tunaweza tukazitumia au namna mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kumwabudu Mungu. Moja ya njia au namna ambavyo tunaweza tukamwabudu Mungu kwenye ibada zetu ni kupitia muziki. Tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia muziki, na mara kadhaa kama sio mara nyingi, watu wengi wamefikiri kuabudu kuna wamefikiri kwamba muziki ndio unaofanya kuabudu, au tunaposema kuabudu kunahusiana tu na muziki, lakini sio kitu sahihi sana. Lakini ni ukweli kwamba muziki ni platform nzuri sana ya kumwabudu Mungu. Inaweza ikaongoza mioyo yetu mbele za Mungu. Huwa ninaamini kwamba Mungu Aliumba mziki kwa kusudi lake. Mungu aliumba mziki kwa kusudi lake, na nitakufunulia jambo hili muhimu sana ambalo unaweza ukaja kulikubali huko mbeleni. Lakini Nabii Ayubu kwenye ile Ayubu 38 mstari ule wa 7, Ayubu 38 mstari wa 7 anasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Kwenye muziki huwa kuna kumwabudu Mungu kuzuri sana. Ninaweza nikakwambia ukweli, au unaweza ukawaza, unaweza ukafikiri pamoja nami, kwa nini kwenye kila shughuli yoyote iwe ya kidunia ni lazima mziki uwepo? Ulishawahi kujiuliza swali hilo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wanasiasa mahali popote wanapokutanika lazima mziki uwepo? Kwa nini kwenye mambo ya kidunia, kwenye shughuli yoyote ya kidunia, kwenye sherehe yoyote ya kidunia, kwa nini mziki uwepo? Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza jambo hilo? Mwaka jana tulikuwa wilaya moja ya Nachingwea mkoani Lindi katika nchi ya Tanzania, tulikuwa tunahubiri kule Injili. Tulikuwa kwenye chuo kimoja cha ualimu Nachingwea. Wakati tuko pale, nafikiri kama sio siku ya pili au ya tatu ya mwisho, kulikuwa na mkutano wa wachawi. Niliambiwa hivyo, ni mkutano wa wachawi, wenyewe wanafanya hadharani tu, wala hawana shida. Kwenye ule mkutano wa wachawi nilishangaa kwa sababu kulikuwa na mziki mkubwa sana pale. Zinapigwa ngoma, watu wanacheza, wanacheza, wanacheza. Ilinifanya kutafakari sana, na nikajaribu kupiga picha pia kwenye mazingira tofauti tofauti, kwenye shughuli za serikali, ni lazima ukute mziki upo. Kwa hiyo unaweza ukatafakari ukagundua upande wa pili, yani shetani ameitumia hiyo avenue vizuri sana ya muziki kukamata watu, kukamata watu vizuri na ipasavyo. Sasa mimi ninaamini kwamba Mungu aliumba muziki kwa kusudi zuri ili tuweze kutumia kumwabudu yeye. Tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia kwenye muziki. Watunga Zaburi zaidi ya 100 zimeonyesha namna ambavyo watu wanamwabudu Mungu kwa kuimba kwenye muziki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba muziki ni jambo zuri sana katika ibada. Asikudanganye mtu. Muziki ni jambo zuri sana katika ibada. Ni jambo zuri. Nafikiri mtunga Zaburi ya 96 huwa ninampenda sana. Zaburi ya 96 mstari ule wa kwanza anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Anasema tumwimbie Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukamwabudu Mungu kwa kupitia muziki. Tunaweza tukamwimbia Mungu. Sasa hebu acha niseme makusudi manne ya muziki katika kumwabudu Mungu. Moja ya kusudi la muziki katika kumwabudu Mungu ni kwamba muziki huwa unatufundisha kwa habari ya Injili. Mimi nilishawahi kuabudu kwenye kanisa moja ambalo tulikuwa tunawaita waimbaji kwamba ni wahubiri wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wanapoimba wanatufundisha neno la Mungu. Wanatufundisha neno la Mungu. Muziki na nyimbo za rohoni huwa zinatuchukua sisi kiimani na kuleta manufaa. Zinatujenga, zinatufundisha, zinatuonya. Kiukweli ni kwamba tunaweza tukaona zile melody zinazungumza kwa habari ya muziki, zinatengeneza imani zetu, naweka kumbukumbu kadhaa, na inawezekana kabisa wakati mwingine tukasikia baadhi ya muziki ukawa umetupa neno ambalo tulikuwa hatulijui kibibilia. Kwa hiyo muziki huwa unatufundisha Injili. Tunaweza tukafundishwa kabisa Injili kupitia kwenye muziki. Kusudi la pili la muziki kutumika kwenye kumwabudu Mungu, muziki huwa unaunganisha roho zetu na Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kusudi kuu la muziki huwa linaenda zaidi ya maelekezo, zaidi ya maelekezo. Katika njia mbalimbali huwa zinaruhusu namna ambavyo sisi tunaweza tukaunganisha roho zetu na Mungu.
kwa namna isiyokuwa ya kawaida sana, kwa jinsi ambavyo tunasikiliza muziki wa neno la Mungu. Kuimba huwa kuna ruhusu baadhi au sehemu ya mioyo yetu kuzungumza na Mungu kwa njia ambayo ingekuwa katika hali ya kawaida tusingeweza kuzungumza. Mimi huwa ninaona mara kadhaa, mara nyingi tu namna ambavyo ninaweza nikaongea kwa kuimba kwa jinsi ambavyo nisingeweza kufanya katika namna ya kawaida ya kutamka. Na hii huwa inatusukuma kwenda kwenye kumsogelea Mungu. Mara nyingi huwa ninapenda kuwaambia waimbaji wangu kwamba hatujamwabudu Mungu, hatujamwabudu Mungu, hatujamwimbia Mungu ipasavyo. Kuna mijitu miwili tu ilimwimbiaga Mungu gerezani, mijitu miwili tu ilimwimbia Mungu gerezani na gereza likatikiswa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hatujaimba, nadhani hatujaimba, bado hatujaimba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuimba huwa kunatuunganisha sisi na Mungu. Lakini kusudi la tatu, muziki huwa unaruhusu namna ya upendo sana, namna ya ajabu sana sisi kuweza kujieleza mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari ule wa 5, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mstari huu unaweka msisitizo namna ambavyo miili yetu sio tu katika hali ya nje, lakini kwa vitendo na kwa kujitoa na kwa upendo tunaweza tukaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaniambia katika kanisa tunaweza tukawa tunampenda Mungu, miili yetu haiwezi kujitoa kumwimbia Mungu. Katika Agano Jipya Bwana Yesu anazungumza kwenye ile Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 37. Bwana Yesu anazungumza, anajaribu kurespondi kutoka kwa mwanasheria mmoja. 22 mstari wa 37, anasema hivi, mwalimu anasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu alikuwa anajaribu kumjibu mwanasheria mmoja ambaye alimuuliza swali kuhusu namna ambavyo ni sheria ipi ambayo inaweza ikamsaidia mtu kwenda mbinguni. Sasa unaweza ukaona kuimba ni moja ya njia, kumwimbia Mungu ni moja ya njia ambayo tunaweza sisi tuka express, tukaonyesha upendo wetu kwa Mungu kwa kutumia miili yetu. Namna ambavyo tunaweza tukashirikisha miili yetu kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu kupitia muziki kunaleta mabadiliko. Kunaleta mabadiliko makubwa sana, mpendwa mwana wa Mungu, kwenye maisha yetu. Huwa kunaleta mabadiliko. Kuabudu huwa kunatuimarisha. Kuabudu huwa kunatujenga. Kuabudu huwa kunatufanya mambo imara kwa kweli. Mziki huwa unafanya urejesho usiokuwa wa kawaida ndani yetu. Kwa maneno mengine, tunapomwimbia Mungu tunajitoa miili yetu kumtumikia Mungu, na kuna jambo la kimungu, kuna jambo la kimungu linatokea ndani yetu. Jambo la nne, muziki tunaweza tunapomwabudu Mungu kupitia muziki, tunatimiza amri ya Mungu, tunatimiza maagizo ya Mungu. Ukijifunza kwenye Biblia, kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye vitabu vya watunga zaburi mbalimbali, unaweza ukaona maombi yametengenezwa kupitia muziki. Unaweza ukaona uimbaji kwenye Agano la Kale. Tunasoma mathalan, kwa mfano kwenye ile Zaburi ya 26 mstari ule wa 6 na wa 7, mathalan Zaburi ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 7, anasema hivi: nitanawa mikono yangu bila kuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Mtunga Zaburi huyu anasema kwamba atamwimbia Mungu, atamwimbia Mungu, atazunguka kwenye madhabahu na kutangaza kwa shukrani, tena kwa sauti, kwa sauti kabisa. Anasema hivyo kwenye Zaburi ile ya 98 mstari ule wa 5. Zaburi ile ya 98 Mstari ule wa 5 anasema mtunga Zaburi anasema hivi: mwimbieni Bwana sifa kwa kinubi, kwa kinubi na sauti tamu tumwimbie Bwana sifa. Zaburi ya 100 mstari ule wa 2 anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake mkiimba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni amri, ni amri, ni maelekezo ya Mungu. Anatuambia tumwabudu Mungu kwa kupitia kwenye mziki. Yaani kupitia kwenye mziki tumwimbie. Yaani kumwimbia Mungu ni agizo, ni agizo. Labda miaka ya hivi karibuni, lakini miaka ya zamani kuna baadhi ya makanisa kumwimbia Mungu kama kanisa zima ulikuwa ni utamaduni wa ajabu sana. Angalau sasa hivi unaona kuna unafuu kidogo, madhehebu mengi kidogo yanaanza kuadapti, yanaona praise and worship ni moja ya huduma nzuri sana. Nikutie moyo wewe ambaye uko kwenye huduma ya kusifu na kuabudu, huduma hiyo ni nzuri na Mungu tu akutie nguvu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukamwabudu Mungu, mpendwa mwana Mungu, kupitia kwenye muziki. Jifunze jambo hili leo Jumapili unapoenda kwenye ibada yako, na utaweza kumwona Mungu, na Mungu wangu aliye hai akubariki.